Imani yako haijakaa vizuri, unajua huko majumbani tunakotoka huko, hasa sisi watu wazima, mara nyingine unakutana na mtoto sijui nini, mama baba nini. Kama imani yako haijakaa vizuri, mimi ningekuomba kwamba leo uihangaikie imani yako, umwamini Yesu kwamba Yesu anakuja. Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu anakuja kulinyakua kanisa lake. Uwe mmoja wapo wa watakaonyakuliwa. Imani yetu isiwe ya kuiga, imani yetu isiwe ya mazoea, imani yetu isiwe ya kubahatisha. Nilimuuliza msharika mmoja kule Lusaka, nani kule Zambia, akasema hivi Yesu angekuja leo vipi ungeenda naye? Bwana Yesu anakuja kuchukua kanisa, na mambo yote yaliyosemwa kwenye Biblia yamekamilika. Hatuwezi tukasema kwamba bado yamekamilika. Kwa hiyo yanatufundisha, yanatuonyesha kwamba sisi tuijenge vizuri na kuipalilia vizuri imani yetu.
Ya leo imenibariki sana kwa sababu kwanza neno la Mungu la leo latufundisha kuhusu imani. Kwa hiyo kwa kila jambo natakiwa mtu kufanya akiwa na imani. Kwa mfano mtu anatarajia labda kupanda kitu fulani, lakini hajui kama kitazaa au hakitozaa, lakini kwa imani yake inazaa. Kwanza inabidi wamtumikie Mungu kwanza. Kumtumikia Mungu napo inabidi uwe na imani kwamba Mungu ninapomtumikia nina imani katika ile atanivusha katika moja, mbili, tatu. Labda mtu anapitia vikwazo mbalimbali. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu nawashauri kwamba katika yote anayopitia magumu au mepesi, auamini Mungu. Kwa imani yake Mungu atamvusha. Kwa hiyo vijana wengi nawashauri kujenga imani katika Mungu. Kwa majina naitwa Aneti Samuel.
Tumejifunza leo swala kubwa ni kuhusu imani. Imani ni kuwa na hakika na bayana yatarajiwayo, ni kuwa na hakika na bayana ya mambo yatarajiwayo. Usipokuwa na imani unaweza ukakosa vitu vingi sana. Na imani ina nguvu kuliko kitu chochote. Nimebarikiwa sana na somo hili, maana unaweza ukapitia kipindi ambacho kigumu ukakata hata tamaa, lakini ukiwa na imani unaweza ukashinda mambo mengi na majaribu mengi na vikwazo vingi, kwa sababu una imani. Imani ni kitu ambacho kina nguvu sana. Ninawasihi vijana wenzangu, watumishi wenzangu, tujaribu kuwepo makanisani ili tujifunze vitu vingi. Kuwa nyumbani ni tofauti na kuwa kanisani. Haijalishi umepitia kwenye changamoto gani, umepitia kwenye maumivu gani, ila ukija kanisani kuna namna ambayo ukiweza kujifunza utarudi kwenye hali ya awali uliyokuwa. Mungu atubariki sana.